Naitwa Apostle Johaness John. Karibu. Leo tunaenda kuangalia ishara 7 kwamba unaenda kufanikiwa sana, unaenda kuwa tajiri sana na unaenda kuwa mtu mkuu. Nataka nikuulize, je, unayapenda maisha ya kimaskini au unataka uwe tajiri mkubwa hapa duniani? Je, umechoka maisha ya kila siku kuonekana mtu wa kawaida? Unataka upande viwango, upande madaraja, upande hadhi na thamani hapa duniani? Swali kubwa kwenye maisha ya kila mwanadamu, lolote tu au yeyote tu, hata mtoto mdogo ukimuuliza unataka kuwa tajiri au unataka kuwa maskini, bila shaka atakwambia unataka au unataka kuwa tajiri. Na swali la kujiuliza, je, umeweka mikakati gani ya kubadilika kutoka kwenye hali ya umaskini kuingia kwenye hali ya utajiri? Kwa sababu kutajirika, kuwa tajiri, kuwa mtu mkuu duniani ni mipango, sio kitu ambacho kinatokea tu from nowhere, kinakuja bini pu. Hapana, kuna mipango, mikakati, lakini pia kujiweka kwa ajili ya utajiri mkubwa na kuwa nyota hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe vitu 7 ambavyo unatakiwa uvimaster kama unataka kuwa tajiri mkubwa. If you want to be most successful person in this world, those 7 things you must know it very well. Kitu cha kwanza, tengeneza tabia njema, good habits. Utajiri, mafanikio ni tabia. Kuna tabia ukiziweka kwenye maisha unakuwa maskini. Kuna tabia ukiziweka kwenye maisha yako unakuwa tajiri. Mfano, unahitaji utajiri lakini unahonga pesa, unapenda pombe, unapenda kuwapa wanawake, unaishia hela kwenye starehe, unapenda anasa, hausevu pesa, unatumia ovyo pesa, hauweki akiba, hauweki budget, haujui matumizi sahihi ya pesa. Jua hapo moja kwa moja unavuta umaskini kwenye maisha. Lakini kuna tabia ukiziweka kwenye maisha, nidhamu ukiweka kwenye maisha, lazima utakuwa tajiri na kuwa mtu mkuu. Labda unapenda kuweka pesa, unaweka akiba, unainvest. Hayo yote ni tabia za utajiri, lakini pia kuna tabia za kimaskini. Sasa kitu cha pili ni ujasiri. Watu wengi hapa duniani hatujiamini, hatujikubali, hatujithamini na tunajihofia. Mfano, unashangaa hapa hauwezi ukaongea mbele za watu, you are afraid how people will judge me. Unaogopa watu watanionaje, hivi kweli nitakuwa sahihi? Ndugu yangu, hapa duniani ili uweze kumaster ujuzi, jifunze kuongea mbele za watu, jifunze kupursue, jifunze kuuza, kupata ujuzi wa kuuza, jifunze kuwashawishi watu, jifunze kutengeneza ile persuasive ability ili uwe na uwezo wa kuwashawishi watu waje kwako, wanunue kwako, au wakupe tenda, wakupe kazi, wakupe kitu chochote ambacho kitaweza kukufanya uwe mtu mkuu. Mfano, unahitaji kutengeneza pesa lakini unaogopa, hauna uwezo na ushawishi mkubwa wa kumshawishi mtu ili aingie kwenye line na kuingia kufanya naye biashara au kumuuzia kitu au kununua kitu kwako au kumuuzia kitu. Lakini kitu cha tatu unachohitaji ni personal drive. Personal drive tunasema ni ile nguvu kutoka ndani inayokuambia yes, I want success. Watu wengi tunahitaji mafanikio, lakini tunapofika ile hatua tukapata changamoto, ni wepesi kukata tamaa, ni wepesi kuchoka, ni wepesi kutosonga mbele, ni wepesi kukata tamaa, ni wepesi kutopiga hatua. Lakini mimi nataka nikwambie leo unaweza kufanikiwa ukianza kuwa na motisha ya ndani. Watu wengi kwenye system ya maisha ya kutafuta utajiri tupo tayari mpaka tuwasikilize watu watutie moyo, lakini wewe lazima ujiwekee malengo na uyaandike chini na uwe tayari kila siku kujiwajibisha kwamba I need to do this and I must do it. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja anaitwa Brian Tracy anakuambia hivi kwamba kula chura wako kwanza. Hata kama wamekuwekea chura, wakakuwekea baga, wakakuwekea samaki, anza na chura. Chura ni kazi ngumu, nzito, inayoboa, lakini inatengeneza pesa, ni ya muhimu ya kukufanya tajiri na mtu mkuu. Lakini watu wengi kwa sababu tunapenda kurelax, kuna kazi ya kuchati, kusterilize, hayo yote they will never ever make you rich in this world. Kitu cha nne ni mawasiliano.
Lazima tengeneza uwezo wa kuwasiliana vizuri tena kwa uwazi. Unauza biashara, unafanya kazi au unatoa huduma fulani, jifunze namna ya kuwasiliana, namna ya kuzungumza in a persuasive manner, namna ya kuwasiliana na watu kwa njia ya ushawishi, kwa sababu hapa duniani hutoweza kufanikiwa kwa sababu ya kazi, hutoweza kufanikiwa na kuwa tajiri mkubwa kwa ajira tu. Hapana. Kama unataka kuwa tajiri, jifunze, master ujuzi wa kuwasiliana, tafuta kitu cha kuuza, tafuta tatizo la kutatua. Hapo ndipo utaweza kutengeneza pesa na kuwa mtu mkuu. Hutokuja kupata pesa hapa duniani kama hautotafuta matatizo ya watu na kuanza kuyatatua ili watu wakupe pesa. Kujifunze namna ya kuwasiliana, jifunze namna ya kuongea na watu, jifunze namna ya kuwashawishi, jifunze namna ya kuinfluence watu ili watu wawe tayari kufanya kile kitu unachokihitaji. Kwa sababu hiyo ni system hata ya uongozi, leadership skills. Huwezi ukawaongoza watu, huwezi ukaendesha kampuni, huwezi ukaendesha mambo makubwa hapa duniani kama huna uwezo wa kuwasiliana, kuwafanya watu wafanye kile kitu unachokihitaji hapa duniani. Lakini kitu cha sita ambacho unatakiwa kukifanya, amini kitu cha tano, ni mawazo ya kimafanikio. Una mawazo gani kwenye mafanikio? Mafanikio unayaona kama kitu gani? Utajiri unauona kama kitu gani? Kwa sababu kuna watu watakwambia, ukiwa tajiri basi wewe una roho mbaya, ukiwa tajiri basi wewe ni mtu mbaya, ukiwa tajiri wewe ni mwenye dhambi, ukiwa tajiri. Hapana. Lakini jiulize wewe, kwa kukosa utajiri unawaza uharibifu mara ngapi? Unawalaani wangapi? Unahisi wangapi hata wafe kwa sababu wewe hauna pesa? Kwa ukiona mtu anasemaje, pesa kwani kitu gani? Jua huyo ana poor mindset. Ina maana akili yake yote yawezekana mazingira aliyotokea au watu anao interact nao au vitu anavyoviongelea kwenye maisha, hawazi mambo makubwa. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Napoleon Hill, aliwahi kuandika kitabu kinasema hivi kwamba grow, kinakwambia think and grow rich. Kwa hiyo watu wengi tusipowaza kitajiri tutakufa maskini. Anza, unahitaji utajiri, anza kuwaza utajiri, anza kuwaza maisha ya utajiri na anza kupambania kuishi maisha ya utajiri. Kwa mfano, kama kuna kitabu hapa cha kwangu kinaitwa Jiwekeze Kupitia Fursa, Amka, Waza Makubwa, Kuwa Bilionea. Lakini kuna kitabu kingine cha Nitaishi Milele, Money Formula. Kuna vitabu zaidi ya 20 na sasa hivi vipo online. Kuna vitabu zaidi ya 20 na vipo online vyote ambavyo unaweza upate dakika yoyote, saa yoyote, vya utajiri, vya mauzo, vya mafanikio, vya uongozi, vya imani, vya ndoto, lakini pia vya mahusiano, kitabu chochote unachokihitaji. Lakini kitu cha sita, unakabili kushindwa. Lazima kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuwa mtu mkuu, kama unataka kuwa nyota, kama unataka kubadili historia ya maisha yako hapa duniani, jifunze kukabili kushindwa. Yaani unapopata changamoto, unapopata hasara, unapopata vikwazo kwenye maisha, usije ukaona kama vile vitu vimekuja kukuua, bali vimekuja kukuvusha, kukupigisha hatua, kupata ujuzi na utaalamu na kutengeneza gamba ngumu. Watu waliofanikiwa wamefeli sana, watu waliofanikiwa sana wamepitia vikwazo vingi, watu waliofanikiwa hawakukubali kukata tamaa pale ilipowabidi kukata tamaa, ila walizidi kusonga mbele kusema yes, I need to succeed, I must succeed, I will, I can, I must. Maisha yako wewe unayaona, wewe ni mtu gani? Unajiona wapi after 5 years, after 10 years, after 15 years? Watu wengi hatuweki malengo, ndio maana hatujui tunaelekea wapi. Sababu usipoweka malengo huwezi ukaona picha ya mbeleni unataka kuwa wapi. Sababu kila unachokifanya leo ukaona leo nimefanya, kesho sijui nitafanya nini, sijaplani miaka yangu ya muda wangu au kitu gani cha kufanya, ina maana ni ngumu sana kufikia kule unakoelekea. Kwa sababu maandiko yanasemaje, au watu wanasemaje, wataalamu wanasemaje kwamba ukiishi hapa duniani bila malengo, ina maana hauwezi ukajua unaelekea wapi. Lakini ni asilimia ndogo au asilimia 0 point ambao wanajiwekea malengo. Kwa hiyo usipokuwa unaandika malengo ya maisha yako, ina maana ni ngumu sana kufikia kule unakohitaji. Jiulize kwenye maisha yako, unataka kuwa nani? Unataka kufanikisha nini? Unataka hapa duniani uache historia gani? Na uwe mtu gani? Na ufanye kitu ambacho vizazi na vizazi vitakukumbuka. You need to think on how to transform your mindset from poor mindset to To success mindset, kutoka kwenye mawazo ya kimaskini kuingia kwenye mawazo ya kitajiri na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kitu cha sita, I mean kitu cha saba, lazima uwe tayari kujitambua. Jitambue wewe ni nani, unataka nini, kuwa nani, wakati gani, muda gani, saa ngapi. Jitambue kwamba wewe ni nini unahitaji hapa duniani. Jitambue kwamba wewe ni wa thamani na unaweza kupata chochote. Tengeneza mazingira ya kuwavuta watu waliofanikiwa kwenye maisha yako. Tengeneza kuvuta watu ambao ni matajiri, kwa sababu huwa kulingana na utaalamu unasemaje kwamba nionyeshe rafiki yako alafu nitakwambia future yako itakuwaje. Nionyeshe watu wako wa karibu, sababu maandiko yenyewe yanasemaje kwamba chuma hunoa chuma. Kwa hiyo ukiwa na maskini utakuwa maskini, ukiwa na matajiri utapata utajiri, sababu utakuwa na ile spirit. Kumbuka utajiri, mafanikio, kuwa mtu mkuu hapa duniani, shuleni hujawahi kufundishwa, hujawahi kupata elimu ya pesa, hujawahi kupata elimu ya ushawishi, hujawahi kupata elimu ya kuweza kuishi hapa duniani kwenye mazingira ya duniani. Sababu ukiwa shuleni wewe unajifunza labda nifanikiwe, nipambane, ni struggle na watu, nipate grade fulani. Lakini hapa duniani, je, una elimu ya pesa, una elimu ya kushawishi, una elimu ya kufanya mauzo, una elimu ya utawala, una elimu ya kujiongoza, una elimu ya kujua tabia gani za mafanikio, vitu gani uvifanye vya mafanikio, namna gani ya kuielewa pesa na kujua elimu ya pesa. Hayo yote kama huyajui, ndugu yangu, ni ngumu sana kufika kule au kiwango cha pesa unachokihitaji kama elimu ya pesa hauna. Lakini cha mwisho, tengeneza roho yenye nguvu, spiritual power. Watu wengi hapa duniani tunahisi mafanikio ni ile nguvu na ujuzi tu, lakini kama hauna spirit ile ya mafanikio, ndugu yangu, huwezi. Kama hauna Mungu kwenye maisha yako, ndugu yangu, kufanikiwa ni ngumu. Kuna watu wengi wanapambana, lakini at the end of the day wanaishia njiani, hawafiki popote. Ni lini utamweka Mungu kwenye maisha yako ili kwenye system yako ya kufanikiwa na kuwa mtu mkuu uweze kukimbia kwa speed? Ukianza kubadilisha system hiyo na kuamini, ndugu yangu, ndani ya muda mfupi utakuwa tajiri, utakuwa mtu mkuu na kubadili historia ya maisha hapa duniani. Usipojifunza na kuhitaji kuwa tajiri hapa duniani, utakufa mtu wa kawaida, utakufa maskini, utatia huruma. Anza kupenda utajiri, anza kupambania utajiri, anza kuamini kwamba utajiri unatatua matatizo mengi hapa duniani. Ukitengeneza hiyo mindset, na wewe mwenyewe utaanza kuchukia umaskini na kuanza kupambana na kutatua matatizo mengi duniani ili uwe mtu tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, unahitaji kujifunza, unahitaji ushauri juu ya mafanikio, juu ya mahusiano, juu ya imani. Usiache kunitafuta. Namba yangu iko pale, nitaiweka pale juu. Unahitaji ushauri wa vitu hivyo vitatu, usiache kunitafuta. Lakini pia tuna vitabu vingi sasa hivi zaidi ya 20 vipo kwenye mfumo wa soft copy, vingine ni hard copy. Kokote kule uliko duniani tunaweza kukupelekea kwa kirahisi sana. Kuna hiki ni Jiwekeze Kupitia Fursa, Amka Waza Makubwa Kuwa Bilionea. Hichi Nitaishi Milele, How to Get a Miracle Money. Lakini kuna vitabu vingine pia kwa njia ya ebook, vipo zaidi ya vitabu 20. Kwa hiyo kokote kule tunakutumia ndani ya dakika 2 tu vinakufikia kirahisi sana. Usiache kututafuta, usiache kunipigia simu. Unahitaji ushauri, unahitaji kufanikiwa na kuwa nyota na mtu tajiri hapa duniani, unahitaji mahusiano yenye furaha, unahitaji kuwa imara kiroho ili ufanikiwe na uwe nyota hapa duniani. Ni simple tu, nitafute. Hakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. I love you so much. Be a shining star. Thank you for watching.